Hey guys, my name is Nelly. So this is a reunion show. This is a show whereby married people bring their spouses, especially when they are not able to solve their issues. Or while scrolling their spouses' phones, they found that they are cheating on them. So they bring them to this show to expose them. In most cases, those are couples who cannot solve their issues on their own. So one of them is just tired and just wants to let go. So this is the reason they bring their spouse here to expose them and find the truth. Because when they come here, they lie to them like they're going to the park or they're just having fun walking together. And then the other spouse now come to know, oh, it's about time. And when they get here, they confiscate their phones, so they don't have access to their phones. And then again, it gets them unawares because they don't know that their phones will be checked into. So once they're here, this is when this happens. So definitely they will not have had the time to delete messages, so they are got red-handed. So this is what happens here. So in this show, for episode, for example, that man is very cruel. He is treating the wife badly. So the way it is, it's that that lady, the lady in the black dress, her name is Joy. She introduced this man to her friend. No, the lady in black is Jen. She introduced this man to her friend, Joy. Joy is a childhood friend. So Joy was living with her mother, and her mother was not treating her right because she had had a baby before marriage. So in Africa, sometimes, this is Kenya, you will not be treated nice if you had a baby at home before marriage. So she decided to hook the lady to this man. Then she was married, she was in a happy relationship. But once her own relationship was damaged or spoiled or ended or whatever the situation is, she decided now to share the cake with the husband she gave to her friend. So this is what is going on here. Let's watch. So I'll be translating for you in English for you to understand what is going on. So enjoy and let's forge on. So at the end of this, we will do another part 2. And
Of course, I'm here, Leo. How are you, sir?
I'm not okay.
You're not okay?
Yeah. Because from the onset, I'm wondering what am I doing here? Exactly. Because hajanielezea vizuri.
Okay.
Exactly, yeah.
So sasa tutakuelezea kwa nini uko hapa, lakini kwanza ningetaka at least we acknowledge our audience, wasalimie, usalimie Angels, waambie jina yako.
Kwa majina naitwa Pablo. Yeah, and nawasalimia Angels.
Okay.
Exactly.
Sawa, karibu sana.
Yeah, asante.
Okay, hi.
Hi.
How are you?
I'm good.
Nataka usalimie Angels, uambie jina.
Hi Angels, I'm Joy. Yeah.
Uko aje siku ya leo?
Siko poa.
Uko poa?
Siko poa.
Ni nani kwako?
Huyu ndio mzee wangu. Umesikia akijiita Pablo? Hiyo sio jina yake, anaitwa John.
Anaitwa John.
Wewe, naitwa Pablo. My name is Pablo.
Ni venye hatakangi kukubali. He's a father of 3 kids, lakini bado anajifanya kijana. Anajitanga Pablo, yes, lakini jina yake real ni John. Sasa anajibandika, anajifanya, you see, ona tu chenye amefunga kwa kichwa. Baba ya watoto watatu lakini bado anajifanya kijana.
Salimia Angels, waambie jina yako.
Kwa majina naitwa Pablo. Yeah, and nawasalimia Angels.
Okay.
Exactly.
Sawa, karibu sana.
Yeah, asante.
Okay, hi.
Hi.
How are you?
I'm good.
Nataka usalimie Angels, uambie jina.
Hi Angels, I'm Joy.
Uko aje siku ya leo?
Siko poa.
Uko poa?
Siko poa.
Ni nani kwako?
Huyu ndio mzee wangu. Umesikia akijiita Pablo? Hiyo sio jina yake, anaitwa John.
Anaitwa John.
Wewe, naitwa Pablo. My name is Pablo.
Ni venye hatakangi.
Huyo mtoto school fees, kuja hapa. Si ni mimi nililipia mtoto school fees?
Hukumlipia, hukumlipia, unalipianga hao wawili umezaa, lakini huyo nilikuja na yeye ushughulika.
Eh? Ah, nataka useme ukweli, nataka useme ukweli wewe.
Hata wewe sema ukweli, hata wewe sema ukweli, ushughulikangi.
Wewe kwenda huko, wacha kuniharibia jina mbele za watu hapa wewe.
Lazima nilipie, lazima nifanye biashara.
Hiyo ni tabia gani? Na wewe unaingilia kwa nini?
Tafadhali mzee, tukae hivi, tusonge hivi.
No. Did I pay? Si ni mimi nililipia hiyo pesa?
Turudi hivi mzee.
He's a father of three kids, lakini bado anajifanya kijana.
Turudi hivi mzee.
So this woman got married to this man
Anajitanga Pablo, yes, lakini jina yake real ni John. Sasa anajibandika, anajifanya, you see, ona tu kenye amefunga kwa kichwa.
with a child. What she's saying is that the guy, the husband, pays school fees for the two kids they had together, but for the child she came with,
Eh? Baba ya watoto watatu, lakini bado anajifanya kijana. Yeye ako tu hapo afurahishe wanawake. Si nilikueleza kila kitu. Yeah.
Mimi unaona kazi yangu ni kufurahisha wanawake.
he doesn't. So that is the reason this man is fighting right now.
Mimi kazi yangu unaona ni kufurahisha
So he's
Sasa
wanawake.
saying that
mzee, kwa nini?
Wewe.
Hebu tafadhali mzee, this is a show
the wife is disrespecting him and he pays for
No, I find
where we
all the
it no.
respect people.
children, you know.
No. I find it disrespectful for somebody to say mimi ninajifanya kama kijana.
He doesn't want to be accused of anything. So that is why you see he stood up very
What do you mean ninajifanya kama kijana wewe?
Sasa kwa nini
I don't like that.
violently.
unamgonga?
No, I don't like that. I don't like that.
Naomba ukae.
Yeah.
Kwa nini unamgonga?
Si nimekuambia anakuanga mrude.
No, I don't like that.
Eh?
I'm a man.
Ni mtu ambiangwi, hata ningemwelezea tunakuja huku angekubali.
I'm a man. I'm a man.
You see? Eh?
Okay.
So ningemdanganya tu nijue venye atafika huku. Juu nimefika mwisho, nimefika mwisho kabisa. Nimejaribu kumuongelesha. Nimetafuta, yani ameongeleshwa mpaka na parents, lakini wasikii.
So ni mzee wako.
Ni mzee wangu.
Mumekuwa kwa ndoa kwa muda mgani?
10 years. Yeah.
Na sasa kwa sababu pia ni kama una feel hautaki akuongelesha venye anakuongelesha akisema wewe unajifanya kijana na wewe ni mzee.
If you can disrespect me in public, how about in private? And that is what I do not want with her. Exactly. Hizi ni tabia gani sasa?
So kwa nini unamupoint? Why are you pointing her like that?
No, you cannot disrespect me in public. Sipendi hiyo.
Anakuanga tu mrude hivi, aongeleshangwi. Hata kwa nyumba hivyo tu ndio anakuanga vita saa zote. Eh? Si unaona venye anafanya hapa mbele? Eh? Yaani anakuanga amenieka tu na maji, huwezi muongelesha, huwezi muuliza swali, uko tu there, ukule ukunywe, lakini usimuongeleshe ama umuulize anafanya nini.
But ya, kwa nini yeye anasema ati wewe ndo unamdisrespect kwanza in private?
Yeah. Hakuna kitu kama hiyo. Hizo ni mambo tu anaekelea.
No. I said if she can disrespect me in public, how about in private? Yeah, you cannot come in private, in public hapa unani
Hatutatumia hii.
Sit here. So unaona? Yeye anasema me I'm rude in public. Angalia bila kurudi. Sit here.
Kwa nini unamuongelesha hivyo? Si pia yeye ni mtu mzima?
Hata kama ni mtu mzima anadanganya. Hiyo pesa si nilituma, si nilituma. Si nilituma hata kwa simu yako iko. Iko mpaka ndani ya simu yako.
Wewe, do you have civilized conversations with your wife ama hivi ndo unamuongeleshanga?
No. Pablo is a respected man. And anywhere I am, mahali popote niko, Pablo anaheshimiwa na huyu ananiheshimu. That's why nasema kama publicly ananitreat hivi. Je, private nyinyi watu hamjui ni nini ananifanyia in private. Huyu hata kuna saa zingine hata ninamuomba na ananinyima. Hizo ndio shida niko nazo bwana. Saa zingine naomba ninanyimwa na ako hapa na anajifanya hapa. Anajifanya hapa.
Hakuna hiyo.
Wewe
Yote tunafikiria mambo.
Kuja usimame hapa tu mzee, karibu na
You can sell this $5 spatula on Amazon and compete with hundreds of other spatula sellers.
Ulimwomba nini akakunyima? Tueleze, because now we are talking, it's good you are opening up.
Hata Bible imesema ukiomba mtu wako asikunyime. Nilikuwa nataka kufanya naye mapenzi akaninyima.
Na reason yake ilikuwa ni gani?
Ati anasema ati sijui anasikia kichwa inamuuma.
Respect and saying ati I'm rude, ati navaa kama kijana. Hii kitu unaona ni kama ni kijana hii, eh?
So what this man is saying is that he's saying that the wife is so mean, like if he wants
Na hii kitu wewe umetengeneza ni kama nani? Si pia ni kasichana kadogo.
The best way to attract high-ticket coaching clients is not
conjugal right, the man denies, I mean the woman denies him.
Furahishe nione kama utaacha kwenda.
So he's saying even the Bible says you should give this man. Oh my God, I think he's on, he smokes a lot of weed. That's what I can say. Because like this is a scary man.
Eh? Na hii kitu wewe umetengeneza ni kama nani?
Even I'm just wondering, how does this woman even live with him?
Si pia ni kasichana kadogo.
But the woman is saying he doesn't
The best way to attract high-ticket coaching clients is not
support the other child.
Furahishe nione kama utaacha kwenda nje.
So when the shopping that he's given to buy food, that is the money she saves and pays school fees for the other child
Unatengeneza na kama unanifurahisha, mbona unakuja unanidisrespect?
Jua usikii,
that she got married with.
Disregard me in public.
nimejaribu yote na ningeze ni yani ningeweza, lakini hausikii.
Okay, that is what is going on here.
Hebu kuja hapa, hebu kuja hapa. Hii nywele ni nani ametengeneza?
Sijui anasikia sijui mgongo iko aje, and then
Hii nywele ni nani alitengeneza? Hii nywele nani alitengeneza?
Sikatai, ni wewe, sikatai.
And you must respect me in public.
Sasa
Are you getting what I'm saying? Sikia hiyo maneno yangu.
Sikatai, ni wewe ulitengeneza.
Hiyo ni tabia mbaya bwana.
mzee, tafadhali unaweza ukajaribu kukua, usimufanyie hivyo, usimshikanishe hivyo tafadhali. Usi ni mke wako?
Hata kama ni mke wangu, she must realize no.
Anakuanga eva hivyo. Aongeleshangwi ambi yangwi.
Mumetoka pamoja nyumbani, sio?
Hata kama tumetoka pamoja nyumbani, mbona ako na hiyo tabia kuni disrespect? You disrespect me in public. Look at you.
Pablo, please, tuko kwa public.
Huh?
Tutapeleka zingine nje.
Hata no bana, hata wewe pia usiingilie ovyo ovyo. Ushasikia bibi na bwana wakigombana usiingilie. Usiingilie, sawa? Exactly. Hiyo ni tabia gani unajaribu kunionyesha? Because hiyo nywele ni mimi nililipa.
Okay.
Mavazi zile unavaa ni mimi ninalipa. Chakula zile unakula ni mimi ninalipa. And then you have the audacity unakuja hapa kuni disrespect in public. Look at you.
Wachana na yeye, kama unaweza ukaketi ndo tukueleze kwa nini tumekuja hapa siku ya leo, si ndio mzee?
No, even you must realize that I'm a man.
Okay.
Lazima uniambie kwa heshima. Niambie kwa heshima kwanza.
Aya mzee, tafadhali naomba uketi chini so that we can continue with our conversation.
Yes, that is Pablo. You speak to Pablo like Pablo.
Okay.
Kabisa.
Sawa, Pablo unaweza ukaketi.
Aye. I'm Pablo. Na usiwahi kusema ati mimi ati ninavaa kama kijana. Hata wewe hii nywele yako nitatoa uanze kukaa kama shosho.
Pablo, uko na miaka ngapi?
Muulize si yeye amenileta hapa.
48.
Uko 48. Na hivi ndo mnaongea kwa nyumba?
Anakuanga ever rude.
Kwa sababu hata hatujaanza show ndo tunataka kuongea.
Ever, ever, ever. Ever. Asiulizwe, asiambiwe, vita saa zote.
Hakuna kitu kama hiyo. Vita gani?
Tunaishingi hivyo.
Hebu you see this, unaona hizi viatu? Everything she wears. Hata hii kiatu I'm the one who bought.
Sasa
Hakuna kitu huyu ananunuanga. I'm the one who is buying everything. Mpaka hata hii kiatu amevaa.
yeah.
Anakuja hapa kusema in public that I'm rude, ati aongeleshangu. Anajuaje we? Hizo ni stories za jaba.
Sasa niulize, huyu si ni mke wako, si unafaa kumnunulia hizi vitu?
Hata kama ni mke wangu, na mbona anani respect in public? Hiyo ni tabia gani?
Mi huwa na kurespect.
Na mbona unakuja kusema mbele ya watu I am rude?
Yes, ndio tuone kama tutapata solution ya hii mambo. Juu hakuna kitu. Ukiona mtu amefika hapa anakuanga amefika mwisho. Na ndio maana nimekuja kwao nione kama nitasaidika.
Madam, hebu nikuulize.
Kuishi kwa vita saa zote, makelele saa zote. Huyo mtu anakuanga ameniingiza, yaani watu
Mko na watoto wangapi pamoja?
Watatu.
Okay.
Yeah.
So mumelea watoto watatu pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 10 mmekuwa pamoja. Na ako aje na watoto?
Watoto mmoja anakuanga amsaidii, ashughuliki, lakini wawili ako tu wazuri na wao. Yeah.
And what is the reason?
Hey!
The reason?
Ngoja, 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 ngoja.
Hebu achana.
Ngoja, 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 ngoja.
Okay.
Juzi si ni mimi nililipia huyo mtoto school fees? Kuja hapa. Si ni mimi nililipia huyo mtoto school fees?
Hukumlipia, hukumlipia, unalipianga hao wawili umezaa, lakini huyo nilikuja na yeye hushughulikangi.
Eh? Nataka useme ukweli, nataka useme ukweli wewe.
Hata wewe sema ukweli, hata wewe sema ukweli, ushughulikangi. Lazima nikulipie, lazima nifanye biashara.
Wewe kwenda huko, wacha kuniharibia jina mbele za watu hapa wewe. Hiyo ni tabia gani? Na wewe unaingilia kwa nini?
Tafadhali mzee, tukae hivi, tusonge hivi.
No, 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 no. Didn't I pay? Si ni mimi nililipia hiyo pesa?
Hakuna, hakuna. Na sasa kidogo kidogo niweze kumlipia huo.
Turudi hivi mzee. Turudi hivi mzee.
Iona. And then unasema nataka bwanako.
So niulize Jen, huyu amekuwa akiconfide in you?
Kila kitu. Joy, nasikia sasa bwanako akisema hapa ati anakupeanga do. Si Joy unanipiganga simu kila siku. Juzi si nilikutumia pesa za pads. Sikuwa nataka kusema hii kitu lakini wacha niseme. Joy ndo umeniguza.
Sasa hata kama unasaidia mtu, unasaidia mtu ndio uende kwake.
Nilienda kwake lini?
Kumbe wewe unaletewa pesa, mimi nanyimwa, eh?
Nilienda
Ndio nikuombe usaidizi upate ya kuongea.
Joy, tukiwa na mtu kazi, si tuko kazi moja. So sifai kumwongelesha.
Yes, mnaongea
Na yuko
Hebu tutulie
lakini
superior wangu.
kidogo, let me ask something, nipeleke polepole. Uko kazi na nani?
Tuko kazi.
Lady, hakuna siku hata moja ameniongelesha inaitwa ni lavidavi.
Naomba ukae pale. Naomba ukae hapo. Kaa hapa tafadhali.
Na wewe
Na huyu naye anakuanga tu na majelasi zingine na wivu zingine za peni mbili ambazo hata ambazo ambazo hata haziko, na unaniharibia jina.
Kaa hapa tafadhali. Kaa, keti pale. Keti pale. Keti mzee, mzee. Keti hapo tusikie from your wife. Unasema halipii mtoto mmoja school fees kwa sababu gani?
yeah.
Juu alinioa na yeye, lakini hao wawili amezaa, ananga issue na yeye. Sasa inafanyanga ile pesa kidogo na save ile tunapewa ya boga, ndio na save kidogo kidogo niweze kulipia huyu mtoto mwingine school fees. Yeah. Huwa ananga shughuli.
So
Hata akinunua tuseme ni nguo ananunulianga hao wawili, lakini huyo mmoja ashughulikangi hata.
Kikulacho kinguoni mwako. Saa hizi ndo nimejua sasa. Muongo sana huyu.
Wewe watoto wote unawashughulikia kama ni wako ama kuna mwenye unabagua?
Ah, wewe uliona nikibagua? Si juzi nililipa school fees.
Au kulipa. Ulilipia wako wawili, huyo mmoja ushughulikangi na yeye. Hata akikuja tuseme ni yogurt, anabaingi yogurt ngapi?
Mbili.
Mbili, na watoto ni watatu.
Okay.
How will you feel? Eh? Na usimuulize, usimuongeleshe. Ukimuuliza ni vita.
Wakati mlikuja pamoja mkaoana, how was he treating your kid mwenye ulikuja na yeye?
Hiyo time alikuwa sawa kabisa. Si unaona sikuwa nimezaa, alikuwa sawa kabisa. Siwezi complain that time.
Hii sasa natafuta kiboko sasa.
Yeah.
Natafuta kiboko sasa. Kuna watu lazima sasa wachapwe hapa.
Sasa ni mzee,
Ah, ngoja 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 ngoja. Hebu nikuulize. Come here, come here, come here.
nisaidie na hii, nisaidie na hii.
Come, sit here, sit here, sit here. You must be submissive. Sit here.
Tusaidie na hii tafadhali, hatutatumia hii.
Sit here. Si unaona? Yeye anasema me am rude in public. Angalia vile ako rude. Sit here.
Kwa nini unamuongelesha hivyo? Si pia yeye ni mtu mzima?
Hata kama ni mtu mzima anadanganya. Hiyo pesa si nilituma, si nilituma. Si nilituma hata kwa simu yako iko. Iko mpaka ndani ya simu yako. Eh.
Wewe, do you have civilized conversations with your wife ama hivi ndo unamuongeleshanga?
No. Pablo is a respected man. And anywhere I am, mahali popote niko, Pablo anaheshimiwa na huyu ananiheshimu. That's why nasema kama publicly ananitreat hivi, je, private? Nyinyi watu hamjui ni nini ananifanyia in private. Huyu hata kuna saa zingine hata ninamuomba na ananinyima. Hizo ndio shida niko nazo bwana. Saa zingine naomba ninanyimwa na ako hapa na anajifanya hapa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Anajifanya hapa.
Hakuna kitu hiyo.
Unamuomba nini anakunyima?
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Juzi
Tumezaa na yeye watoto wangapi?
juzi si nimekuomba ukaninyima.
Hakuna kitu kama hiyo. Ongea tu ukweli, wacha kutafutia mambo.
Wewe
Kuja usimame hapa tu mzee, karibu na
You can sell this $5 spatula on Amazon and compete.
Tueleze, because now we are talking, it's good you are opening up.
hata Bible imesema ukiomba mtu wako asikunyime. Eh, nilikuwa nataka kufanya naye mapenzi akaninyima. Eh.
Na kwa reason yake ilikuwa ni gani?
Ati anasema ati sijui anasikia kichwa inamuuma,
Marriage is not doing well. Now you have come for mine. You are having an affair with my husband. So you are the one destroying my marriage, and that is the reason they are here. So this is this show, people call this show, especially when they are having difficulties in their marriages. So it reaches a point when someone doesn't know really what to do, they come to this show hoping to solve, especially when they're suspecting their husband is having a relationship. That's when they come to this show to expose the husband, because either way, whatever is going on is not working. So usually women, they have no choice but come expose.
sijui anasikia sijui mgongo iko aje, and then anasema sijui nini nini nini.
Hebu nikuulize.
Kila siku tu kazi yake ni kuninyima tu hapa. Na unajua tabia yako ni mbaya sana. Na hata Bible imesema usinyime mtu wako.
Saa hiyo unaona tu mko kwa bed, lakini anachati tu na wanawake.
Okay.
Utakuwa na appetite yake kweli? Eh? Akiongea hata aniogopangi anything, anaweza sema tu kwa simu. Eh? Unasikia akisema nimekumiss.
Juzi
Eh? Tupatane wapi love? Unaona vitu kama hizo na niko hapo. Huyo mtu anakuheshimu kweli? Eh?
Nataka uketi hapa mzee, mimi sitaki usumbuane na mke wako. Kama unasema ni mke wako, si umrespect kidogo hata wewe.
na ngoja kwanza.
Ona we.
Wewe juzi si ulipigiwa simu na ule jamaa mlikuwa mnaongea naye, ulisikia nikikuingilia?
Mimi hakuna, sijaipigiwa simu. Sijaipigiwa simu na mtu. Mimi nampea heshima kama bwanangu. Mimi humheshimu kabisa kama baba watoto wangu. Lakini yeye
Wewe mwanamke wewe, utajua ujui.
Tu relax, tusikilizane. Naomba tutulie.
sasa si unaona hizo vitisho?
Utajua ujui.
Si unaona hizo vitisho? Eh? Hebu niambie kwa nyumba tunaishi aje?
Naomba tutulie.
Eh? Huyu aambiangwi. Yaani hamwezi solve issue na yeye. Huwezi muuliza swali, ako ever ever juu.
Okay. Sasa.
Hata akikukosea haezi kubali.
Okay.
Eh? Sasa huenda hata akinikosea tu ananiambia mimi ndio nimekosea.
Now I want us
Namwambia tu pole ndio tusukume Watoto wa grow, lakini nitaishi hivi mpaka lini?
Okay.
Eh? Nimefika mwisho, nitaishi hivi mpaka lini surely?
Na mimi naelewa what you are saying, na sasa nataka to pause on this relationship na mume wako kwa sababu this is family issues, si ndio? Na naona hapa umetuletea msichana mwingine pia, right? Ambaye anaitwa Jane. Nataka unieleze huyu Jane ni nani kwa maisha yako, mnajuana aje?
Jane amekuwa rafiki yangu for long, ni friend, lakini for now nimekuja kugundua kumbe yeye ndio amekuwa akiniharibia boma yangu.
Seriously, Joy, unaongea nini?
Nataka nimwekee hii hapo.
Yeah,
Naongea nini?
juu yako. Ulikuwa rafiki yangu kabisa kabisa, mtu nilikuwa na share na yeye.
Yaani Joy, nini nimekufanyia?
Ati hata mzee wangu asipokuja naenda kwake, kumbe amelala kwake. Naenda namwambia ki Baba Tony hajakuja, Baba Tony hajatuachia, Baba Tony juu alikuja akachange over suddenly.
So
Ikakuwa yenye alikuwa na provide, provide.
sasa tuende polepole. Unasema huyu alikuwa ni rafiki wako mwenye ambaye ni rafiki wa undani, umemwambia mambo zako.
Yeah, kabisa.
Rafiki yenyu imeanza kutoka lini?
Tukiwa shule.
Okay.
Yeah.
So mmejuana for a very long time.
Kabisa.
Okay. Jen, wewe bado ni rafiki ya Joy?
Sioni kama niko na rafiki tena. Joy, unaweza ongea juu ya hiyo kitu hivyo? Mimi mwenyewe niliwaunganisha na Pablo, nilikutoa penye ulikuwa kwenyu ukiteseka, kwenyu ukiteseka, ni mimi nikakwambia kuko na mtu na ako na pesa, uende kwake, and then unakuja unasema mimi ndo nalala naye.
Ulituunganisha uharibu. Then after kuona nimesucceed,
Ngoja kidogo.
Umesucceed nini, Joy?
Wewe unasema wewe ndio uliwaunganisha?
Eh, mimi ndo niliwaunganisha. Joy alikuwa anateseka kwao, mamake anamtesa juu ya mtoto. Haezi nini kwa nyumba kila saa unaona tu amenipigia simu anateseka anateseka.
So when she got the first kid alikuwa kwao bado?
Alikuwa kwao na huyo mwanaume alimtoroka, ndo kwa maana nikamtafutia msee mpoa, nikiona kama Joy ni rafiki yangu.
Okay.
Nilikuwa nimekuamini Joy, alafu unakuja unanibadilishia. Seriously?
Sikubadilishi. Juu aliona nimesucceed in marriage, yake imeharibika. Sasa akaanza kuingililia marriage yangu.
Yani
So saa zile naenda kumwambia manini shida zangu, kumbe yeye anajua already what I'm going through.
Ukiomba mtu advice siku hizi, nikikuadvise inamaanisha nataka bwanako.
Hakuna advice unanipeanga. Ile ananiambianga
Nikikwambia utoke kwa hiyo nyumba,
Ngoja, ngoja, ngoja.
toka tu, toka tu niende ndio uingie.
Ngoja tumsikilize, ngoja tumsikilize.
nikikwambia utoke kwa hiyo nyumba juu ya kuchapwa kama mjinga. Joy, nimefanya makosa? Unaanza kusema mimi nataka bwanako juu nakwambia utoke kwa hiyo nyumba juu ya nini? Mi ni rafiki yako Joy, siwezi kutakia mabaya na siwezi acha rafiki yangu aumie nikiona. And then unasema nataka bwanako
Unatakanga nitoke uingie.
So niulize Jen, huyu amekuwa akiconfide in you?
kila kitu. Joy, nasikia sasa bwanako akisema hapa ati anakupeanga do. Si Joy unanipiganga simu kila siku. Juzi si nilikutumia pesa za pads. Sikuwa nataka kusema hii kitu lakini wacha niseme. Joy ndo umeniguza.
Sasa hata kama unasaidia mtu, unasaidia mtu ndio uende kwake.
Nilienda kwake lini?
Kumbe wewe unaletewa pesa, mi nanyimwa, eh?
Nilienda
Ndio nikuombe usaidizi upate ya kuongea.
Joy, tukiwa na mtu kazi, si tuko kazi moja, so sifai kumwongelesha.
Yes, mnaongea
Na yuko
Hebu tutulie
lakini
superior wangu,
kidogo, let me ask something, nipeleke polepole. Uko kazi na nani?
tuko kazi na Pablo,
Mna work pamoja?
Exactly.
department moja.
Okay.
Yeah. Na hakuna kitu, in fact this lady hakuna siku hata moja ameniongelesha, inaitwa ni lovey-dovey. Na huyu naye anakuanga tu na majealousy zingine na wivu zingine za peni mbili ambazo hata
Keti, keti mzee, mzee.
Hata ungemwacha achapwe, ungemwacha achapwe.
ambazo hata haziko, na unaniharibia jina hapa kila mahali.
Achana na yeye mzee, I want you to sit down.
We, no, you this, no, wait, wait, wait.
I want you to sit down and leave your wife. I want you to leave her.
This woman must realize that she's living because of me.
Anajua.
Bila yeye hawezi, bila mimi hawezi kula.
na ndio maana nakuheshimu, nakuheshimu kabisa kama mzee wangu.
Na mbona unakuja, no, mbona unakuja in
Si ndio nataka tutatue hii mambo.
Hakuna heshima iko hapa Joy.
public kusema ati mimi
Nataka
Kama
ni mrude?
tutatue, nataka tutatue.
mimi rafiki yako best friend unasema ati nimekuibia bwana.
Eh, umeniibia,
Seriously Joy, mimi
Hebu
umeniibia, kwani ni uongo?
ndo nanyembenga kila kitu juu ya watoi.
Joy, tulia.
Nani anashughulikanga watoi?
Wewe, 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 wewe.
Achana na yeye. Mzee, we are going to
Achapwe.
Eh, wacha chapwe.
send you away. We are going to send you away if you're not going to respect your wife. You cannot keep on doing this to a woman. I will not allow you to do that.
Siwezi amini Joy, ni wewe unanifanyia hivyo?
Ngoja kidogo, nyamaza, nyamaza.
Sikufanyii, sikufanyii, ni ukweli.
Keti hapa mzee.
Okay, here's a trick to getting paid to speak. I call this
Them. So usually how it happens is you have to trick the husband like you are going out at the park or something like that, because most men, especially African men, if you tell them the truth, they will not come here. So they have to trick them to bring them on this set. So what we see here, this man, first of all, is abusive, very abusive. He needs to be in jail. And whatever he's doing, he's doing it on camera, which is enough evidence that he's abusing this woman. And guys, I've never seen a man behaving like this one. I have never seen it. This man doesn't care. So I think it's just time for this lady to leave. It's just time for this lady to leave, because I can see this man doesn't care at all. He's beating her up. He's doing everything nasty to her. And I think it's true, the lady saying that she's reached the end, so she had no choice but come here. So usually what women do is just exposure. If they have tried to initiate a conversation and it's not happening, what they usually do, they just come here to expose the man carelessly. Whether the marriage will hold or end, they don't care anymore.
It's hard but a bit me too. Sawa?
You know who I am.
So that is the reason women come to this show.
I don't care who you are at this point. You have to
I am
So this man is horrible.
respect your wife.
Oh my God, he's horrible.
People respect me even outside here. So you also must respect me because I came here and I didn't know all this.
And I'm just wondering, a woman, you are taking another woman's husband and you are seeing how he's
And we respect you, but nakuomba uketi na usimharasi hivyo kwa sababu it is not okay.
And never bring me to a place bila kuniambia.
treating her. You are next, you'll be treated the same. She will not be treated any different.
Unasikia hiyo ni lack of respect. Unanisikia?
Ungemuongelesha hivi, kama ungekuwa mtu wa kuaminika, hii issue tungesolve tu leo.
Remember, she's married. Her marriage is not doing well.
Hata una adabu, utaletaje bwanako mahali kaa hapa kumwanika kwa kila mtu?
So that's why she's into. So it happens that Jen
Hauna adabu, tumia akili.
Imagine mtu ako na guts ananileta mahali na hata
works with Pablo. So they are workmates.
Mi nakuja
niambii kwanza.
And that's how they knew each other.
hapa nakusaidia, alafu unaanza kunigeuzia story ati mimi nataka bwana.
And Jen is the one who hooked
What proves? What
Wewe uko na proof gani?
Joy to Pablo.
proves niko na bwanako?
Proof gani uko nayo? Proof gani?
Joy and Pablo are married, but now Jen is having an affair with her friend's
Hebu nikuulize, ni kwa nini anakususpect?
I wonder. Mi ndo niliwatafutia mkawa pamoja.
husband. So it looks like Joy is a friend,
Sasa anaanza kusema vitu zingine. Joy, seriously?
Na huu ni mtu tumetoka naye mbali.
Jen is a friend to Pablo and a friend to Joy too.
Seriously Joy, kama si mimi ungekuwa na Pablo?
Sikatai kwa hiyo
Ana
She knew Joy,
Hapana,
Pablo, ana Pablo.
but then
sikatai kwa hiyo
kama si mimi ungekuwa na
she
yote,
Pablo.
found a workmate whom she hooked with
lakini after kuona na succeed, kuona
Succeed nini? Si pia mimi na succeed ama nime
her friend, who is
succeed na mliachana na
nini?
Joy.
bwanako, ndio maana unaingililia familia yangu.
Yaani how dare you mpaka unaanza kuingilia relationship yangu Joy?
But now he's having an affair with Joy's husband.
Ndio maana
Let's
Ndio maana
ungekaa na
continue and see how
unachapwa chapwa juu ya
wacha kunichapa,
it goes.
kujiweka mahali, unachapwa kwenda huko, toka kwako.
lakini mimi niko kwa familia yangu, siwezi toka. Unataka nitoke uingie?
Eh,
Na hata akiingia kuna shida gani?
Sitoki,
Hebu nyamaza mzee. Jen, wewe uko na familia yako?
niko na watoto wangu.
Uko na watoto wako?
Lakini bwana alienda, ndio maana nataka kuchukua huyu wangu.
Huyu wako sasa nichukuaje? Mtu akukuchapa every day every time, hakuna kitu yenye anakusaidia nayo.
Na mbona nikikwambia amenichapa, solution yenye unaniambianga ni nitoke
Hebu
Si utoke wewe.
niende, nitoke niende ndio uingie.
Mtu akikwambia anachapwa kila saa utamwambia nini? Abaki hapo achapwa uliwe.
Ungemuongelesha kama rafiki, ungemuongelesha like a friend.
Sasa niulize, hebu Joy kidogo.
Ai,
Let me ask you, Jen. So wewe unajua mambo ambayo wamekuwa wakipitia kwa ndoa yao?
mimi kila kitu yenye inatendeka.
Aya, let me ask you kwa sababu wewe ndio umekuwa hapo na sisi hatujakuwa hapo. Is this how they handle their issues? Is he always physical with his wife?
Hiyo lazima labda umuulize mwenyewe atakujibu.
bas sasa.
Nyamaza. Nataka wewe utueleze kwa sababu wewe ndio uko kwa the inner circle.
Hiyo siwezi jibu. Sasa kama unasaidia mtu anasema unataka bwanake, mimi sina say hapo, wacha waendelee kuchapwa uliwe.
Hey guys, just visiting a property that I made money on.
She's saying the truth because the reason why she does not want to fall prey na hizo mauongo anasema is because yeye anakuanga tu ni mdomo mdomo nyenye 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 tu, ati huyu anataka kunichukua na huyu ni mtu tumetoka naye mbali. Kuwa na akili.
Na ningemtaka ningechukua wa kwanza, singekupea.
Kuwa na akili wewe.
Na si ulikuwa umeolewa ndio maana. Kama ungekuwa umeolewa ungemchukua.
Ah, we ni mjinga, unakaa mahali unajua mtu hakutaki, mtu ako na wanawake huko nje.
Eh? Ulituunganisha juu ulikuwa in marriage. Then venye walikosana na wake, venye walikosana na wake, amekuwa akiingililia anataka tuachane na baba Tony. Eh? Mia watoto nitawapeleka wapi?
Lakini sasa nikuulize,
Si wako wako na baba yao, uwapelekee baba yao. Wachane na bwanangu.
let me ask you, Joy.
Kama upendwi haupendwi,
Wewe usiingililie rafiki
Keti,
kama upendwi haupendwi,
yangu hivyo, usiingililie rafiki yangu hivyo,
mzee keti.
kama upendwi haupendwi.
usiingililie rafiki yangu hivyo. Wewe una tabia mbaya sana, uko na tabia mbaya sana
Acha achapwe kabisa. She deserves it.
Nataka utulie mzee.
wewe.
I want you to relax.
Huyu naenda kumnyorosha kwa nyumba vibaya sana.
You cannot say that in front of the cameras, in front of the world, kuwa unachapa mke wako.
No, no, the Bible imesemekana spare the rod and
You need to change and spoil the child, lakini huu si mtoto, huu ni mke wako.
Joy, mimi ndo unaniambia hivyo. Jane, nimekupimp from primary school.
Ebu let me ask you, Jen. Jen, ebu tulia na usikilize swali. Naomba utulie usikilize swali. Kwa sababu hata wewe you're not giving us the information that we need. I'm asking you about their marriage, unakataa kunieleza na ni wewe ndo unajua.
Mi sijui anything.
Namwambiaga kila kitu.
Ye ni muongo, ye ni muongo, ujui gani ni truth.
Kumbe the moment namwambia, kumbe namwambia chenye already anajua.
Ye ni muongo.
Bwana amelala kwake, so the moment naenda kumwambia yeye anafurahia ndani ya roho, eh?
We ndo unamletanga kwangu.
Lakini anajifanya ajui, ananiambia si utoke. Na mzee sasa hiyo ndio solution.
So,
Na watoto, eh? Si utoke tu utakaa hapo uliwe ukichapwa. Eh? Mi ni ile tu naona analipia watoto school fees, nikae tu hapo watoto wa grow. Lakini imekuwa wasi, nimefika mwisho. Ndio maana natafuta nini? Usaidizi.
Okay.
Eh? Juu si mtu mnaweza kaa na yeye muongee, yani msikizane, msolve.
So
Ngoja kidogo.
huyu Jen ambaye ni rafiki yako na umekuwa ukiconfide in yeye, wewe ulijua aje ati kwamba ako na mahusiano na mume wako?
Eh, muulize juu anaongea.
Kwa sababu
Kuna siku simu yangu ilikuwa imeharibika, so like a friend nikaenda kwake nikamwambia si unisaidie na hii simu yako nipigie baba Tony. Kitu ya kwanza unajua amemsave nani? Hani.
Hey! Hakuna. Umenisave hani wewe? Umenisave. Niambie, sema tu kweli. Umenisave.
Seriously, Joy,
Ah, ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja. Sikia, sikia tu kutoka kwake.
mpaka uko na guts, uko na guts za kusema
Ah, sikia. Ah, ngoja, ngoja. Ah,
Nilidial hiyo namba.
uliinvade privacy yangu, Joy.
ah, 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 ah. Umenisave hani? Umenisave hani? Ah, nijibu.
Joy, unaweza sema una invade privacy yangu.
Si nilikwambia huyu ni mwongo.
Seriously.
I told you from the word go. Huyu ni mnyenyenyenye tu. Ndio kwa sababu mi if I have opportunity I can do to I can nyorosha. I can nyorosha in fact. I can nyorosha in fact.
Joy, siamini, siamini kabisa.
Keti hapa mzee,
Yaani uko na audacity.
keti hapa mzee.
Nilikuomba simu vizuri nipige. Nilikuomba simu vizuri nipige.
Nyamaza Joy, hauna mic, sit down. Mzee utatulia?
Okay.
Haya.
Yaani mtu akuombe simu aingie kwa vitu zako. Seriously, what is that? We ni friend aina gani?
Nilikuomba simu nipige juu haikuwa siku simu yangu ilikuwa imeharibika.
Hiyo sasa ni kupiga kuingia kwa vitu za watu.
Then kudial number ilijitoa hani. So nikakuwa yeah, yeah.
So you are calling your husband using her phone. Okay.
Sa nikakuwa like huyu ni rafiki amemsave kweli. So nikasema wacha nijifanye, si kupiga kwanza, nikaingia kwa message. Sa nikaona zile conversation walikuwa wanafanya, mi nikajua hapa nikiongea nitauliwa. So nikaona tu ninyamaze, nitafute solution, na ndio maana nilikutafuta, tukaongea na wewe, tukapanga hii siku. Yeah.
Joy, uko na guts, unaingia mpaka kwa messages zangu.
So that is what you are worried about.
Tumefikishana hapo, tumefikishana hapo Joy.
Unajua kwa nini niingia kwa message zako? Ni kudial namba ya bwanangu,
Wewe unipe simu yako nianze kuingia kwa message zako,
Can I talk?
then kitu ilifanya,
and you claim that I'm your friend. Joy,
you are not my friend now. Wewe si rafiki yangu.
zenye tumepitia zote umesahau.
Awache isaulike.
Seriously,
Yeah.
Ngoja tumsikie.
hiyo ndio reward. Joy, hakuna kitu yenye inaendelea kati yangu na Pablo, na nimekuambia ingekuwa na kitu ningemchukua siku ya kwanza.
Yes.
Mbona umemsave Ani?
So my
Hiyo ni kawaida. Ukiangalia hiyo simu nimesave honey, nimesave babe, nimesave ni jina tu ya kawaida, si ati ni kitu inaendelea.
Mbona ungemsave Baba Tony ama Pablo?
We nimekusave aje? Uliona venye nimekusave?
Mama Tony.
Sijasave Mama Tony, nimekusave babe.
Umesave huyu babe na ukasave bwana yake honey.
Yeah. Honey, yeah.
Okay, and that is no, that is okay and normal for you.
Hiyo iko normal.
Okay. So niulize, wewe uko na mahusiano na mume wake venye anasema?
Hakuna, huyu ni best yangu, ni workmate. Kungekuwa na anything ningemchukua wa kwanza, singemuintroduce kwa Mama Tony.
Exactly.
But anasema the reason why ulimuintroduce hiyo wakati ni kwa sababu wewe ulikuwa na mume wako.
My dad has been struggling for a really long time.
So ukarudi kuchukua mume wake ambaye ulimtafutia.
Joy, tulikuwa na huyo mwanaume lini?
Na si umwambie tu ukweli, mwambie ukweli.
Tulikuwa na huyo mwanaume lini?
Mwanaume mgani?
Mwenye unasema bwanangu aliniacha.
Si ulikuwa umeolewa?
Yes, nilikuwa nimeolewa.
Mkazaa mtoto na yeye. Na then ukiniunganisha na Johnny, si tu ulikuwa in marriage?
Yes, nilikuwa nimeolewa. Sikuwa in marriage.
Ulikuwa in marriage?
Tulikuwa bado kwa courtship.
Hakuna. Ulikuwa in marriage na ndio ulikuwa na mtoto na yeye.
Hatukuwa kwa marriage. Na ningetaka Baba Tony, ningemwendea direct.
By this mlikuwa kwa courtship.
Yeah.
So wewe hauna mahusiano na huyu mwanaume?
Then
Nothing, hakuna kitu yote yenye inaendelea. Yeah.
Kenye yeye anasema ni uongo anawaekelea.
Uongo kabisa. Aende afikirie mara mbili. Na ndio kwa maana unachapwa Joy. Sijui nakutetea kwa nini. Ndio kwa maana unachapwa juu ya uongo na kiburi mingi.
Wewe ndio unafanya nichapwe. Wewe ndio unafanya nichapwe. Juu akikuja kwako unampea udaku, unampea mambo mingi.
Haukumbuki watu wenye wanakusaidia Joy.
Kunisaidia ndio hii.
Haukumbuki watu wenye wanakusaidia.
Unanisaidia ndio hii.
Haukumbukangi nyuma. Utanililia siku moja Joy.
Siwezi kukulilia. Unanisaidia ndio hii.
Utanililia.
Unanisaidia ndio ingie kwa familia yangu. Kazi yake ni kuniambia toka uende, toka uende.
Nimeingilia wapi?
Hiyo ndio solution.
So niulize.
Mimi nimekwambia siwezi olewa na Pablo, namjua.
Then unamwestia two time.
Wacha nikwambie, anakaa kwa nyumba, anajua mademu wako hapo, anapata ma text messages, anachapwa. Mtu unajaribu kumsaidia, unamwambia atoke as a good friend, anaanza kusema unataka bwanake
So wewe umekuwa ukijua yeye anachapwa, bwana yake anatoka nje ya ndoa yao na you have been advising her atoke kwa hii marriage.
atoke, cause hakuna kitu yenye anasaidiwa.
Okay.
Hata nimeshangaa Baba Tony akisema anampeanga pesa. Mimi kila time tukiongea na Joy, hana pesa, hajaachiwa chochote, watoto wako njaa. Pesa ya pads zenyewe nilitoa kwa mfuko nikampea.
Na wewe kwa nini una support hiyo na unasema you have been providing for your wife? If whatever she's saying is true, that means you are not providing for your woman.
But she
You are not giving her any money.
Joy,
Kama anaweza akakuwa anaomba
my
Unaona venye walichukuana.
ngoja, kama anaomba pesa ya pads.
tulichukuana lini Joy yenye unasema venye tulichukuana?
No, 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 no. Listen, listen, listen. This is your friend. Na anasema ya kwamba anajua ninakupatianga do. Kwa hivyo ina maana
Hajasema hivyo, hajasema hivyo. Umesema nini, Jen?
Nimeshangaa nikisikia hapa akisema nampeanga pesa mpaka ati hiyo sijui ilikuwa amepelekwa wapi. Hiyo sikuwa najua, aliniambia ametoka ameenda ushago kwao.
Okay.
Yeah.
Mpaka Mombasa. I paid full package mpaka ndege wakarudi nayo. Na ile kumwonyesha kwamba hizi mastori manyenyenyenyenye stori za jaba na maparapapa yako nazo ni za uongo. That's why me I'm so annoyed with this woman. Yes.
So you took her to Mombasa.
Mpaka
Tukuenda na yeye. Alilipa. Alilipa, mi nikaenda na watoto.
bado
Yeye akabaki na Joy. Jane. Yeah.
Alafu unajiita friend, uko na hiyo
my friend,
Ngoja kwanza.
uongo mingi.
Ulilipia mke wako na watoto, we ukabaki huku Nairobi.
si I'm working. Niko na kazi, nataka wajienjoy. Hiyo bado atosheki nayo. Sijui anataka nini.
Mke iko na watoto.
Kujienjoy kugani bila wewe? Kujienjoy kugani bila wewe?
Kama juzi bila wewe na mbona nilikuomba ukaninyima juzi?
Juu hauna kazi yangu.
Ati nini?
Hauna kazi yangu.
Hakuna venye mwanamke atasaidika hii dunia.
Atasaidika aje?
My friend,
Wewe ndio umeharibu kwangu alafu uanze kusema hivyo.
in fact fanya hivi.
Nimeharibu aje? We, tusizoeane.
Toka, toka uende, toka uende ndio uingie.
Niingie wapi?
Si kwangu.
Hai, kwani sina zangu?
Unasaidia mtu ndio mkule.
Naibu ni can
So ni
Tukule nini?
I talk?
Hakuna.
Can I ask you something? Tangu ngoja kwanza, siku gani unakaa chini badala ya kuniongelesha mimi as your man?
Rafiki ni kitu mbaya sana.
You talk to me as your man, put me down. Unaenda kwa mabeste wangu ndio unaanza kuambia stori za hapa, za kule, za pale, za kule, za kule, mpaka yani hata mimi nashangaa huyu mwanamke ni nini anataka? Huyu anahitaji kupigwa. Huyu anahitaji kupigwa na unaenda wapi?
ongea tu ukiwa hapa.
Hmm?
Ongea ukiwa hapa.
Unahitaji kupigwa sana wewe. Lazima uniheshimu bana. Badala uniongeleshe mimi kama mume wako, unaenda kupatia na story huko nje.
Baba John, hausikizangi, haukangi chini uongee.
Kusikiza nini? Your approach is very bad.
Hata saa zile ako kwa nyumba, ako kwa laptop, ukimwongelesha ni biashara. Hakuna biashara anafanya.
Joy, ni uongo mingi uko nayo, ni uongo mingi uko
Ukimwangalia ni text tu, ukimwangalia ni simu.
Ongea Jen, nyamaza.
nayo.
Hakuna kitu aongeangi kwa simu hapo.
So niulize, story yenye Jen amesema ni ukweli? You have been going to her Ukimwambia kuhusu bwana yako na wasichana wengine huko nje?
Exactly. Exactly.
Nimekuwa
Exactly.
Okay.
nikimwambia juu ni rafiki kutoka kitambo.
Okay.
So unamwambia akusaidia, ni ile tu akusaidia na kwambia toka uende. Nashindwa kutoka niende ndio solution. Kumbe anatoka niende, yeye aingie.
Niingie wapi, Joy? Niingie wapi? Kwani sina kwangu?
So what kind of solution were you expecting from her? Ulikuwa unataka akuadvise aje?
Amuongeleshe juu anafanyanga kazi na yeye. Amwambie hii unafanyia bibi yako si mzuri.
Okay.
Hebu kuja hapa.
Eh?
Kuja, kuja hapa nikwambie kitu.
Eh?
Kuja, kuja nikwambie kitu. Kuja tu nikwambie. Kuja, kuja, kuja nikwambie.
Simama tu hapa.
Kuja tu.
Mzee, usimu mishandle.
Kuja hapa, kuja. Kuja, si simu isando, kuja.
Wewe simama hapa kando na yeye hapa kando.
Kuja. Kuja hapa. Tangu siku gani nilikataa kuongea na wewe? Niambie tu kweli.
Unanga time, unanga time.
Eh? Niambie tu kweli.
Unanga time.
Niambie ukweli. Niambie ukweli, tangu siku gani nilikataa kuongea na wewe?
Unanga time.
Sinanga time gani?
Saa zote uko kwa laptop, uko kwa simu, nikikuongelesha hutaki kusikia.
My friend.
Nimeongelesha marafiki wako wangapi?
Joy, leo nimejua we ni muongo kabisa.
Wakuongeleshe.
Leo nimejua we ni muongo kabisa.
Exactly.
Ni mimi ni muongo na nini?
Vitu zenye unaniambianga ni different sana na zenye unasema hapa.
Mimi ni muongo na nini?
So according to you, history ametuletea hapa ni uongo.
Ni uongo kabisa.
Na Kenya yeye na Kenya anakuja kukueleza.
Kwanza hiyo pesa, hiyo story ya pesa. Hiyo story sijui bwanake hawezi msatisfy. Hizo ni uongo kabisa.
Hebu ngoja, satisfy area gani? Sema tu. Nataka kujua ni nakosa kumsatisfy.
Mzee, what we are going to do, I'm going to cut this show here and I want you to behave. Kwa sababu as much as unasema to respect, you also need to respect the show and respect these women here. Ni
Sema hapa.
Mimi ni muongo na nini?
sawa? That's been it from me, and according to you, history ametuletea hapa ni uongo.
Ni uongo kabisa.
Na Kenya yeye na Kenya anakuja kukueleza.
Kwanza hiyo pesa, hiyo story ya pesa. Hiyo story sijui bwanake hawezi msatisfy. Hizo ni uongo kabisa.
Ngoja, satisfy area gani? Sema tu. Nataka kujua ni nakosa kumsatisfy.
Mzee, what we are going to do, I'm going to cut this show here and I want you to behave. Kwa sababu as much as unasema to respect, you also need to respect the show and respect these women here. Ni sawa? That's been it from me, Angel.
So this is the thing. Joy goes to Jane for help because the husband is violent. The husband doesn't give her money for upkeep. So the man claims that he gives her money. He even paid for a vacation, paid for everything, a flight to Mombasa. And then the wife is saying he paid the trip, yes, but the reason he paid the trip was because he wanted to remain behind so that they can enjoy with the friend. So every time Joy tells Jane, I have a problem, can you help me talk to my husband? Jane tells Joy to leave, to quit the marriage, of which I think it's the right thing to do because this man is not interested in that woman at all, at all. But the man is claiming that the wife doesn't give him his conjugal rights, the reason that he's behaving like that. But anyway, if you look at these people generally, this man is so violent. Like, if he can behave like this before the camera, what about when they are just two of them in the house? I'm just wondering. So the theme here is what Joy is saying is that, yes, Jane introduced her to this man, but when Jane introduced her to this man, then Jane was in a good relationship with her husband. But since then, they have parted ways with her husband, and now she is after her man. So what happened is, one day, her phone was not okay, so she went asked Jane for her phone so that she can call her husband. So when she dialed the husband's number in Joy's phone, the contact came out as Honey. So Jane had saved her husband as Honey. So she did not even go ahead to use the phone for calling. Instead, she went to read the messages. And then she found out, oh, they are having a relationship. And that is the evidence she has. And that is the reason they are on this show.
But you know why this man is this violent? It's because he didn't know anything. He has been surprised with all this. Usually what happens, the other party is lied to with something like, we are just going to have good time at the park, and then they meet the show. So this is what happened. Usually these men don't want to be exposed like this. If you do this, it's actually going to end. But it looks like Joy doesn't care anymore. So the reason they came to this show is just to expose her friend and her husband. She's tired of this marriage, even though I'm just like, how did she even make it in this marriage? This marriage has been abusive. It's abusive. And I just wonder, how did she even make it? Because obviously this man is violent and he's... So what this other lady is saying, this Jen, is telling her, you are not loved, you need to leave because you are being beaten, you need to leave. That makes sense because you are being beaten. Technically, you are being beaten, just leave instead of staying in abusive marriage, which is making a lot of sense according to me. But again, on the other side, she's not saying it because she feels for Joy. It's because she's interested in her husband. That is how it is at this point. So this is part one of this. So see you in part two. Bye-bye.